Mtazamaji, karibu sasa tuendelee na mahojiano ambapo nipo na mamlaka mapato nchini na si mwingine bali ni Isiaka Sherif ambaye ni afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi. Amekuja hapa kuzungumzia kuhusiana na kuongezwa muda kwa usajili wa pikipiki. Labda mwananchi mwingine amekuwa hajui kwamba tunasema usajili mpya wa namba za pikipiki, hizi namba mpya zikoje?
Asante sana. Namba hizi mpya za pikipiki na bajaji zinaanza na MC, alafu zikifuatwa na tarakimu tatu na mwisho pia zinaishia na alfabeti tatu. Kwa MC maana yake ni motorcycle, Kiingereza chake.
MC maana yake nini? Ah, okay. Oh.
Kama kinasema kwamba hiyo ni pikipiki au bajaji au ni chombo ambacho kinatumia magurudumu mawili au matatu.
Aha. Mara ya kwanza umesema kwamba mwananchi ambaye anakuja kwa ajili ya usajili anatakiwa aje mwenyewe na aje na viambatanisho. Iwapo kama kuna mwananchi ambaye amepoteza labda vile, kwa mfano kama ile kadi ya halali ya gari na hana tena nyingine, inakuwaje?
Kuna taratibu ambazo zipo kwamba cha kwanza inabidi aende kwenye vyombo vya sheria kwa maana polisi akachukue lost report, ile hati ya upotevu, lakini pia baada ya hapo anapaswa aende traffic akapewe fomu. Ziko fomu za aina mbili ambazo akienda pale akieleza kwamba amepoteza kadi yake ya pikipiki, basi ataweza kujaza hizo forms, na akijaza form anakuja na maana yake akienda traffic atakwenda na chombo husika cha moto na pikipiki kwenda kuhakiki kwamba ile anachosema kwamba ile kadi imepotea, je, uhalisia chombo kile ndo kile au kuna tofauti. Kwa hiyo akishatoka pale traffic na hizo dokumenti zake anakuja kwetu sasa na hizo nyaraka pamoja na chombo husika pamoja na kitambulisho chake. Kwa akija tutamfanyia taratibu za kupata kadi yake nyingine. Baada ya hapo ndio anaendelea na utaratibu wa kupata namba mpya.
Kwa hiyo si kwamba labda upotevu wa hizi nyaraka ndio miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia.
Ni mojawapo ya changamoto ambayo tunakutana nayo kwamba unakuta kwamba baadhi ya nyaraka mbalimbali za chombo husika zinakuwa zimepotea. Kwa hiyo inabidi sasa kwanza aanze utaratibu wa kuzitafuta au kuzitafuta njia mbadala kuweza kuzipata nyaraka hizo husika, ndio aendelee na utaratibu huu.
Tunafahamu mara ya mwisho kwamba zoezi hili kama mjaongeza muda ilikuwa linaishia tarehe 31 Disemba.
Ndio.
Takwimu zinaonyeshaje?
Takwimu zinaonyesha kwamba katika pikipiki ambazo zote ziko nchini ni takriban 600,000.
Pikipiki 600,000.
600,000. Kwa maana pikipiki na bajaji 600,000 na nafikiri kama na 10,000 hivi. Na kati ya hizo zilizokwisha tayari kupata namba mpya ni takriban 470,000 na kitu. Sabini kama nafikiri na 74, ambayo ni sawa na asilimia 70 kama nilivyosema hapo awali.
Ni kama 78%.
Kwa hiyo kuna hiyo tofauti ya asilimia kama 22 au 20 kuweza kukamilisha zoezi hili kwa asilimia 100. Ndio.
Na kwamba mnawataka wananchi sasa waje kwa ajili ya kuongeza hizo namba, kukamilisha ile pikipiki.
Ndio, kukamilisha hizo pikipiki ambazo hizo vyombo vya moto ambavyo vimebakia ambavyo havina namba mpya za usajili. Kwa hiyo tunapaswa hao ambao bado hawajasajili namba vyombo vyao kwenye namba mpya waweze kufika kwenye ofisi zetu Tanzania nzima, ofisi za mikoa, waweze kusajili kuweza kupata namba mpya.
Ofisi za mikoa, ofisi za mikoa au kila sehemu ambapo TRA mpo, kwa mfano kama najua mna kanda sijui ndio hizo zote.
Kijiografia kwamba tuna ofisi kila mkoa, si ndio? Kila mkoa. Kwa hiyo unapaswa kufika kwenye ofisi ya mkoa husika wewe ulipo. Kwa hiyo pale ndio utaweza kufanya utaratibu.
Nimekuwa nikiona kwa mfano kama Dar, Kinondoni, sijui Ilala, hizi nazo ni mikoa.
Yes, kijiografia kwa Dar es Salaam tumegawanya kwenye mikoa mitatu ya kodi. Ingawa kwa mtu anaweza kusema ni mkoa mmoja Dar es Salaam.
Aha.
Kwa hiyo tunasema kwamba Dar es Salaam tumegawa katika mikoa mitatu ya kodi, kwa maana Ilala, Temeke na Kinondoni.
Ah.
Kwa hiyo tunaomba ufike kwenye ofisi zetu za mikoa, kwa mkoa wa kodi wa Ilala, mkoa wa kodi Kinondoni na Temeke. Ukifika kwenye ofisi ya mkoa utapata huduma hii bila matatizo.
Aha. Kwa hiyo mwananchi anatakiwa afike hapo na asajili, lakini bado haijulikani kwamba mwananchi asipokuja sasa nayo akichelewa baada ya tarehe 31 kitatokea nini.
Tusubiri tamko la mamlaka
Mamlaka ndio inatoa tamko baada ya hapo, lakini mnawaambia wananchi kwamba hamtaongeza tena.
baada ya hapo. Nafikiri ndio itakuwa hivyo.
Na wale ambao wana malimbikizo labda madeni makubwa na hawana uwezo wa kulipa, ndio maana wanakuja hapo, nao mnawasaidiaje?
Kiujumla kwamba Hatuwezi kusema kwamba ni madeni makubwa sana, inategemea ni kwamba tu na wewe kwamba ile ule utayari wako wa kuweza kulipa hayo madeni husika, na kumbuka kwamba huu ni mfumo, ile deni huwezi kulifuta kwenye mfumo bila kulilipia.
Kwa hiyo ni lazima lile deni.
Ni lazima ulipie ile deni husika ili uweze kufutika kwenye ile system na system au ule mfumo uweze kukupa namba mpya.
Kwa hiyo hapo tena haijulikani kwamba labda unajua labda katika hizi takwimu zenu labda hizi 600,000, afu labda utakuta kuna pikipiki zimepata ajali, kuna pikipiki zimefanya nini, kwa hiyo zimeshaharibika kabisa na hazipo katika mfumo. Labda yule mtu naye alikuwa amelipia insurance ndogo, kwa hiyo ameshindwa kutengeneza ile, kwa hiyo amelitupa huko pembeni.
Tunajaribu kuwaomba wananchi kwamba waje watupe hizo taarifa kwamba kama kuna hicho pikipiki au bajaji ambayo tayari unaona kwamba imeshaharibika, tuna zoezi la kwamba za kuzifuta kwenye usajili. Kwa hiyo tunaomba waje watupe taarifa hiyo kwamba kuna chombo husika kimeshakuwa tayari hakifai, kwa matumizi hakitengenezeki tena, ili tuweze kufuta kwenye usajili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunawaelimisha waweze kutupa taarifa hizo rasmi.
Hivi hizo taarifa huwaga mnazikusanya kwamba mtu anaweza akaja pale TRA kwamba naitwa Lea Mushi, nina gari yangu aina fulani fulani na pikipiki yangu aina fulani fulani, lakini hii pikipiki yangu nimepata ajali, imeharibika kabisa, kwa hiyo haipo, naomba muiondoe kwenye system.
Tunazikusanya na kuhakiki kama hizo taarifa ni rasmi, kwa sababu utaleta zile nyaraka rasmi kwamba kweli tunajiridhisha kwamba kweli hichi chombo cha moto hakipo kwenye hakiwezi kutengenezeka. Kwa hiyo tunapokea hizo taarifa pia.
Kwa hiyo ina maana mkipokea hizo mnafuta kwenye system.
Ndio.
Aha, kwa hiyo lazima muwe waangalifu sana ili mtu
Ndio.